Bana, Zaiylissa kuna kitu ambacho ameongea na kitu alichoongea leo Zaiylissa kimeleta gumzo na kila mmoja anasema Zaiylissa, mbona umekuwa na majibu ya shombo kiasi hiki? Unajua Zaiylissa alipokuwa na Haji Manara kuanzia 2023 pale, watu wengi walihisi kwamba sasa hivi Zaiylissa na Haji Manara watadumu kwa muda mrefu sana. Unajua nani Haji Manara? Ni mtu ambaye amedeti na wanawake mbalimbali na kila mwanamke ambaye amedeti na Haji Manara amebahatika kumpatia watoto wazuri kabisa na vitu kama hivi. Sasa Haji Manara alikuwa anatafuta mtoto na Zaiylissa, na unakumbuka kuna kipindi ambacho Tanzania tulisikia kwamba Zaiylissa ana ujauzito wa Haji Manara, hivyo tukasubiri kwa hamu sana, lakini stori zote hizo za ujauzito zikapotea ghafla na Watanzania wakaanza kujiuliza kwamba imekuwaje, ujauzito uko wapi na vitu kama hivyo hivyo. Kila mmoja alibaki na maswali hayo kuhusiana na ujauzito wa Zaiylissa na Haji Manara. Sasa bana, leo hii kuna picha hii hapa ambayo Zaiylissa ameposti. Kwa ukimwangalia kwa ukaribu kabisa hapa Zaiylissa alikuwa amenyoa, lakini pia ukimwangalia tumboni hapa alikuwa na ujauzito. Sasa shabiki kwa roho nzuri tu alikuwa anatamani kujua kwamba ujauzito ule wa Haji Manara uliishia wapi na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja hapa chini akamuuliza Zaiylissa, akasema Zaiylissa, hivi ule ujauzito wa Manara uliishia wapi? Na moja kwa moja Zaiylissa aliona hiyo posti na akamjibu kama ifuatavyo. Alisema ule ujauzito uliishia kwa Manara. Hilo ndio jambo ambalo Zaiylissa amemjibu shabiki yake kwa hasira kabisa, na watu wengi wanasema pengine kuna kitu ambacho kilitokea kuhusiana na ule ujauzito na pengine ujauzito uliharibika na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi ambavyo watu wengi wanahisi, lakini Zaiylissa hajawa muwazi zaidi, anajibu kwa hasira kwa mashabiki zake na vitu kama hivyo. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia komenti yako nzuri kabisa kuhusiana na ujauzito wa Zaiylissa pamoja na Manara. Of course kama unajua chochote utaniambia hapo chini. Mtangazaji wako unaitwa Hansi na hapa ni channel ya kupendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.